Asante, asante sana.
Siri ya mafanikio nini?
Hongera mpaka tunazichoka hizo. Zimekuwa nyingi kweli hongera hizo.
Sema Simba wanasema ndo msimu wenu wa mwisho.
Mi nadhani misimu yote ambayo tunamfunga anasema hivyo hivyo, huu ndo msimu wenu wa mwisho, lakini imefika minne.
Si ndio wa mwisho, wanaenda kujipanga?
Itaendelea, manake inaendelea. Wajipange kipindi wajipanga na sisi tunajipanga vile vile.
Manake Simba wanaenda kushusha vyuma, wameshajua makosa yao.
Hata sisi wenyewe tunashusha vyuma bado kuna kwa sisi, japokuwa tumechukua ubingwa lakini tuna mapungufu yetu na sisi tunaona.
Wapi sasa kwa mfano? Wapi mapungufu?
Zipo sehemu nyingi hauwezi ukakamilika kote, lazima kuna sehemu kuna kuwa na mapungufu, na ndio maana kila msimu watu wanasajili.
Sawa. Bana, shabiki wa Yanga huyu hapa kutokea mtaani hapa gazeti la Nipashe linasema kwamba paredi la Yanga latikisa da. Paredi la Yanga latikisa da. Yaani Dar es Salaam jana ilitikisika kwa sababu ya paredi ya Young Africans. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Uko salama baba?
Niko salama.
Yanga jana ametikisa nchi.
Ya, ndio hivyo. Ndio.
Shabiki wa Yanga eh?
Mimi sina timu yote ninayoshabikia.
Au ni Simba mzee wangu?
Hapana.
Watu wananiambia Simba Simba.
Hapana. Hapana, sina.
Ila Yanga unaifahamu, Yanga unaifahamu.
Yanga naifahamu.
Wanafanya vizuri.
Ya, kama kawaida yao.
Wape pongezi.
Asante.
Wape pongezi Yanga.
Waendelee na moyo huo.
Endelee na moyo huo.
Waendelee na moyo huo.
Maana hii paredi umeiona hii paredi? Bali imetikisika da watu hao. Afu Msimbazi sasa. Yanga korofi Yanga.
Alafu ya nchi, timu ya nchi.
Yanga ni timu ya nchi kumbe. Bana, kumbe Yanga ni timu ya nchi bana. Gazeti la Nipashe likizungumza hivyo. Lakini gazeti pia la Mwananchi, Yanga imefunika. Yanga imefunika mzee. Yanga imeshindikanika.
Tanzania nzima imeshindikana.
Yanga imeshindikanika mzee.
Tanzania nzima.
Nani wa kumzuia Yanga?
Kwa Tanzania hakuna.
Sasa inakuwaje sasa?
Hii inabidi sisi tutolewe tuende nchi nyingine kuliko Tanzania.
Yaani Yanga bora mkacheze nchi nyingine, hapa mna mpinzani.
Hatuna mpinzani. Sasa mpinzani unakutana naye mechi 10 na mfunga zote 10. Sasa kuna mpinzani kweli?
Sasa huyo kweli hapo upinzani hamna.
Hamna upinzani. Hata wao pia wenyewe wamekiri.
Wamekiri kwamba Yanga shikamoo.
Upinzani yaani maana upinzani kubishana, nikufunge au nifunge. Nifunge nifunge. Sasa ni mimi peke yangu tu nashindwa kuelewa kuna nini? Naam.
Shabiki wa Simba anakimbia yule. Shabiki wa Simba. Simba! Anakimbia. Bwana, gazeti pia la Habari Leo linasema kwamba Yanga yaweka ufalme wake. Bwana, kila mtu na maneno yake. Yanga yaweka ufalme wake. Lakini Prison yabaki ligi kuu. Jana kulikuwa kuna mchezo wa playoff Prison na Fountain Gate. Prison imebaki ligi kuu. Jana imeshinda 3-1, jumla ni 4-2. Sasa Fountain Gate anakwenda kucheza na kikosi cha Stand United. What a game, what a game.